Habarini za mchana, rafiki zangu waandishi wa habari, na karibuni tena hapa makao makuu ya Premier Bet Tanzania. Leo tuna furaha kuwatambulisha mshindi mpya. Huyu ni mshindi namba 1 kwa mwaka huu 2013, Bwana Othman Ramadhani Musa, ambaye leo hii tuko naye hapa na amejishindia shilingi milioni 48 laki moja na ishirini na point. Bwana Ramadhani kwa dau dogo tu la shilingi 900 ameweza kushinda kiasi hichi kikubwa cha pesa, shilingi milioni 48. Na kwa sababu Ramadhani tuko naye leo hapa, mtapata nafasi ya kuongea naye na kumuhoji maswali ambayo mngependa kumhoji, naye pia atapata fursa ya kuongelea hilo jambo. Pia tuko na mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, Gaming Board, ambaye ni Bwana Eliud, naye tuko naye hapa, naye ataongelea ushindi huu pia. Kwa hiyo waandishi wa habari, karibuni sana kwa mahojiano haya.
Kwa jina naitwa Athmani Ramadhani Musa. Athmani Ramadhani Musa. Ujio wangu hapa nimeshinda pesa kiasi cha milioni 48 laki moja na elfu ishirini pesa taslim. Niko hapo kwa ajili ya kuja kuchukua mzigo wangu. Nashukuru sana kuwepo kwa waandishi wa habari na mimi kuwepo hapa. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Cha pili, nimepata hizi pesa kwanza cha kuifanyia kazi mamangu ndio kitu cha kwanza kuliko kitu chochote kwanza. Kingine nitafanya mahitaji yangu mengine ya kibiashara kama ninavyofanya biashara zingine. Mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo. Na biashara mdogo mdogo. Nadhani nimepata fursa hii nitaongeza biashara yangu. Uwepo wa kushinda pesa kama hizi kwa sababu nilikuwa na nia. Mimi natafuta, sio natafuta labda kwa njia, natafuta kwa njia nyingine. Lakini huku nilikuwa najua siku moja nitakuja kupata. Mimi nicheza first half, kipindi cha kwanza magoli mengi ambayo niliweka timu 12. 100% watu wana hiyo, wanasema hapo mnapigwa tu. Hizo hela bora mkafanyia vitu vingine. Lakini kwa sababu kama mwenyewe muhitaji wa kufanya kwa kitu na nia unayo, huwezi kumsikiliza mtu, utaendelea tu kufanya kile unachokiweza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kile ambacho ninachokiona kinaweza kikaniletea faida. Hakiwezi kuniletea kwa sasa hivi naona hasara, lakini kwa baadaye kitaniletea faida. Na kweli kimeniletea faida. Kwa kweli mimi mpaka kufika hapa sikupata shida. Nilifika hapa nikatoa maelezo yangu, nikapandishwa juu ghorofa ya 4, nikakutana na mheshimiwa hapa, akaniambia naomba tiketi yako, nikampa tiketi yangu, akaniangalia akaniambia subiri. Kwa subiri, akaingiza kwenye mashine yake, akawa ameconfirm kwa na sawa. Akaniambia subiri, kuna taratibu zetu tunataka tuzifanye, tutakukabidhi mzigo wako. Na mimi nilimwambia mzigo wangu nitautaka sio wote, itabidi uende benki, mzigo kama huu mzee hatari kwa maisha. Hatari kwa maisha. Ndio hauwezi kusababisha, lakini pesa ndio kila kitu. Hata ukiwa na laki milioni, inatakiwa askari akusindikize benki. Milioni tu askari anatakiwa akusindikize benki. Sasa hela kama hii ni hatari mzee.
Yeah, jina langu ni Jehudi Ngolo, ni afisa mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunampongeza sana Bwana Athumani Ramadhani Musa kwa ushindi huu mkubwa. Tunaamini fedha hizi ataziingiza katika nyanja za kiuchumi, na sisi kama Bodi ya Michezo ya Kubahatisha tunaendelea kusisitiza kwamba hii michezo ya kubahatisha sio mbadala wa shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo wanaocheza waendelee kutenga muda wao vizuri na kujihusisha kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo na wahakikishe wanacheza kistaarabu. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.